Yatafutwa kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza.
Milango
Haifungwi mjini mzuri, mjini wa uzima, na hapana giza.
Machozi
Yatafutwa kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza.
Karibu nasi, uwe karibu na wazazi, uwe karibu na jamaa, na huduma hii wewe peke wa malaika wako tunawalika mahali hapa, watuongoze tangu mwanzo mpaka mwisho. Tunaomba katika jina la Yesu.
Amen.
Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza inasema hivi, tutasoma hadi mstari wa 4. Tunapokuwa watu, kila yeyote ambaye anaitwa mtu anakuwa na udhaifu, na awe tajiri awe maskini, awe mrembo awe yule ambaye hana urembo, wakubwa na wadogo, watoto kwa wakubwa, udhaifu huu tumeumbwa nao. Mungu ametuumba tunapokuwa na nguvu, lakini dhambi ilipoingia udhaifu huu tukaweza kuuvaa. Nawe unafungulia mtu namna hii macho yako na kunileta hukumuni pamoja nawe. Mstari wa 7. Maana kuna matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Hata kama siku za mwanadamu zinakuwa chache hapa duniani, kila yeyote ambaye amezaliwa na mwanamke inapolia, wale wote ambao tumewakosa ambao wamelala, tutaweza kuwapata. Haleluya.
Amen.
Na huzuni yetu isiwe kama vile Wathesalonike wa kwanza inasema sura ya 4, tusiwe na huzuni kama wale ambao hawana tumaini, bali tumaini yetu kama mti unakatwa na tunakuwa na tumaini kwamba utachipuka, nasi tunakuwa na matumaini ya kwamba wale waliolala tutawaweza kuwaona. Na Kristo atakapo parapanda yake ya mwisho itakapolia, wale ambao wamelala hatutawatangulia kama tutakuwa tungali hai, na wale ambao watakuwa wangali hai hawatawatangulia waliolala kumwona Mwokozi. Matumaini haya yawe yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Huyu mtoto wetu alizaliwa tarehe 25 za mwezi wa 12 mwaka wa 2023 na amelala leo. Mungu ameruhusu alale leo anapokuwa na miezi 4 inayokosa siku 4. Basi Mungu amependezwa aweze kulala, na kwa kuwa yeye ametoa kama vile Ayubu alisema, na amechukua, jina lake lipewe sifa.
Amen.
Mbele tuweze ku
Acha tu vile. Akose
Vile vitaingia yulu sasa.
Umeona?
Na mimi nimepiga hapa regada. Kidogo kidogo kidogo.
Kwanza, chunga kwanza. Naweza pana Maana imempendeza Bwana huyu kijana wetu Ajibu Karati Emmanuel alale, nasi tunarudisha udongo kwa udongo, majifu kwa majifu, kwa maana imeandikwa ya kwamba tutarudi udongoni. Basi Mungu aweze kuwa mfariji mkuu. Tutaweza kuruhusu baba mzazi, mama, na wewe utakaribia hapa. Basi tutashusha majani pazuri mno, twapaona kwa mbali sana, Baba yetu angoja pale, amepamba makao yetu.
Moyo mama yangu.
Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, tutaimba pale kwa moyo nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni hatutaona tena haja ya kupumzika. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale, kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Baba yetu mkarimu, macho huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu wake nitamwona milele.
Sasa siwezi kujua jinsi alivyo hasa, bali atakapokuja nitamwona.